Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu Marcos Mbanga, anena mambo mazito katika mkutano maalum wa mafunzo ya viongozi wa chama na jumuiya yaliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni, ambayo yamefanyika katika ukumbi wa halmashauri wilaya ya Micheweni.
Lakini ndani ya mioyo yao si wana CCM. Kazi yao itakuwa ni kutengeneza migogoro ndani ya chama ili sisi tuache kushughulikia migogoro, tuache kupanga mikakati ya kukiinua chama chetu kwenda mbele. Tuwakatae. Mimi nimalizie mafunzo mengine tutafundishwa, lakini niwaombe sana viongozi wenzangu, kwenye uongozi wenu tuzingatie mambo matatu. Kila mmoja ametoka alikotoka, ana malezi yake, ana tabia zake, hata uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa maana yake mtakapokutana, tegemeeni migogoro mikubwa katika uongozi wenu, hasa kipindi cha mwanzo. Mkizingatia tumetoka kwenye uchaguzi, tegemeeni, jiandaeni kisaikolojia. Lakini mimi niwaombe mambo matatu ambayo yatawasaidia katika kazi zenu. Cha kwanza, tengenezeni katika mioyo yenu nafasi ya msamaha. Tengenezeni nafasi ya msamaha, kwa sababu mtakanyagana sana, kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi, lakini tuna tabia tofauti, tunaenda kukaa pamoja katika meza ya viongozi. Tengenezeni nafasi ya msamaha. Lakini kwa sababu nimesema kuna tabia tofauti tofauti, pia katika mioyo yenu tengenezeni kitu kinaitwa uvumilivu. Sio kwamba nilikusamehe mara ya kwanza umerudia tena sikusamehe. Tuvumiliane, kwa sababu tumelelewa katika mazingira tofauti, tumekuwa katika mazingira tofauti na tumepata nafasi kwa michuano tofauti, kwa hatuwezi kwenda sawa. Kwa kimsingi tujenge ile nini, kuvumiliana. Lakini mwisho wa yote sisi wote ni watoto wa chama kimoja. Kila mwana CCM Tanzania nzima ni ndugu. Kila mwana CCM Tanzania nzima ni ndugu. Kwa ili chama chetu kiende mbele, lazima tupendane. Lazima tupendane. Ukipenda utasamehe. Ukimpenda mwenzio utamvumilia kwenye changamoto. Ukipenda utasamehe. Ukimpenda mwenzio utamvumilia kwenye changamoto zake. Ukimpenda mwenzio utamsaidia panapokuwa na changamoto. CCM oyee!
Mimi ni wako Ali Haji Mbwana, JUU Media.